Bwana Yesu asifiwe, mpenzi mtazamaji na msikilizaji wetu. Leo tuko katika mtaa wa UDOM. Tuna tukio moja ambalo ni maalum sana ambalo limetendeka katika mtaa huu wa UDOM. Nipende kukaribisha kuambatana nasi ufuatilie matukio mbalimbali ambayo yameendelea katika mtaa wetu wa UDOM. Tulikuwa na tukio zuri sana ambalo limefanyika katika siku hii ya leo, na kuna watu kadhaa ambao wameweza kuhudhuria katika tukio hili ambalo limekuwa likitendeka katika siku hii ya leo. Kwa muda huu nipende kuwakaribisha watuambie kuna nini ambacho kilikuwa kikiendelea katika mtaa huu wa UDOM. Naye kaka yetu hapa ambaye pia atatuambia kuhusu juu ya hili tukio. Karibu sana kaka.
Ningependa kuwasalimia. Bwana Yesu asifiwe. Na mshukuru Mungu kwa kupewa hii nafasi ambayo ni ya pekee sana. Kwa majina naitwa Mesha Kimaiko Kaluhije, nilikuwa mzee wa kanisa la UDOM West. Tukio la leo ni tukio ambalo ni la special sana, ni ambalo ni la kihistoria kwa sababu kuanzia mchungaji wetu Pastor Johnson Chiragi anaanza kazi yake, ndio siku ya kwanza anafanyiwa programu hii. Kwa hiyo ni programu ambayo ni ya special sana, na programu hii imekuwa ikifanyika katika makanisa mengine, na sisi leo katika mtaa wetu wa UDOM tumeamua kuifanya. Na programu hii kama mwenzangu alivyokwisha kusema, ni programu ya kuweza kutambua kazi ambayo mchungaji wetu anaifanya ama ambayo ameifanya miaka hivi kadhaa iliyopita mpaka sasa hivi, ambapo ni program pia ambayo itaweza kumtia moyo katika kazi yake katika mtaa huu wa UDOM. Mpenzi msikilizaji, tunapenda kuchukua nafasi hii kuweza kukaribisha katika program ya siku ya leo. Itakuwa ni program ambayo hautojuta kupoteza muda wako. Karibu sana.
Basi wanaingia si wengine, hao ni wana wa kike na wanatembea juu angani kama ambavyo unawaona. Wana maji kwa tabasamu nzuri, wakiwa na furaha, na hivyo na sisi tuwapokee kwa mikono ya kuwapungia hivi jamani. Haleluya! Bila kumsahau yule mwakilishi wa kina baba, kama tulivyoambiwa kwamba palipo na wanawake nyuma kuna wanaume. Mr. Gabriel naye yuko nyuma ana maji akiongozana na wana wa kike. Haleluya! Safi sana. Hapa sitasema mengi, ni ile kushuhudia. Naona wachungaji wanasogea na wengine wamebeba katoto. Kama ulikuja kushuhudia, basi ni siku yako leo kushuhudia mambo makubwa na ya ajabu. Mbarikiwe sana wana wa kike. Wakati wa mwakilishi wao akipanda na huko juu kuendesha kabisa taratibu zote, itakuwa ni vyema zaidi. Safi kabisa, ni wana wa kike wamebeba vitu mbalimbali wakiongozana na baba. Yeye sasa tutamuita ni mwana wa kiume. Mr. Gabriel akiwa nyuma naye ameshikilia. Niombe pungie mkono jamani, tuwapungie mkono, tuwapungie mkono. Mwakilishi naona amepanda.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana ni mwema. Haleluya. Hiyo ndio idara ya wana wa kike. Kwa majina naitwa Wambura Masi Maguya, ni mratibu wa idara ya mambo ya wana wa kike pamoja na Dorcas mtaa wetu wa UDOM. Pia ni mkuu wa idara ya wana wa kike UDOM East Tiba. Bwana abariki sana. Hao ndio wana wa kike baadhi ambao wanawakilisha wengine, na hizo ndio zawadi ambazo tumeweza kuzitoa kwa wazazi wetu. Mungu awabariki. Kwa baada ya programu hii tunao watu ambao watakuja kusema kitu kwa ajili ya familia hii ya Pastor.
Namwomba Dr. Dorcas Bwile, karibu mama.
Mama karibu.
Bwana ni mwema wakati wote.
Wakati wote Bwana ni mwema.
Haleluya!
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Halo.
Yes.
Pastor, najua umefurahi. Yeah. Jamani, napenda kumshukuru Mungu sana kwa kuwa leo hii siku tulikuwa tumeipanga muda mrefu, tukawa tunaona mara corona mara nini, moyo unafanyaje, unasema sijui itatokea, lakini Mungu, kwa kuwa Mungu ni wa mapenzi, leo imetimia. Haleluya!
Amen.
Jambo la kwanza, napenda kumshukuru sana Mungu kwa kuwa ni mwema, ameweza kutufikisha katika siku hii ya leo ambayo tuliitarajia. Lakini sio hivyo tu, hata kwa kutupa uhai. Pastor anayo mengi ya kuongea na anashuhudia mambo mengi. Mungu ameweza kumvusha, amepata mtoto, amepata familia njema na yuko katika shamba la Bwana. Najua pastor ungekuwa mtu fulani sehemu fulani, lakini kwa kuwa Mungu amependa uwe hapa, basi jisikie kuwa katika nyumba ya Bwana. Lakini na jambo moja ambalo linatoka katika Biblia, Mungu huheshimu sana wale wanaofanya kazi yake. Sisi ni kina nani hata tusiheshimu kazi yako? Umeweza kuwakilisha wachungaji wengi katika field, lakini sisi kwa leo tunataka wawakilishe wenzako. Tunatambua hata wale wote wanaofanya kazi hii ya huduma ya uchungaji nao wanafanya vyema, lakini wewe umefanya vyema sana. Mungu akubariki sana. Natambua wakati mwingine pastor anakuja na familia yake wakiwa katika hali ngumu, lakini Mungu amewavusha. Wanaendelea kufanya kazi yao kwa kushirikiana. Kuna siwezi, sijui niseme. Kuna situation moja, siku moja pastor anakuja na mama, wako na njaa, wamezunguka sana, kila kona wanaenda wanahitajika, lakini hawakukata tamaa, wanakuja hivyo hivyo. Bwana akubariki. Hiyo yote ni kwa ajili ya kumtumikia Mungu na hautapata hasara. Endelea kumtumikia Mungu. Na pasta wetu Toto Kusaga tunamheshimu, na yeye pia tunamheshimu kwa kazi anazozifanya, na tunashukuru kwa kuja kutuunga mkono kuiheshimu hii kazi ya Mungu ambayo unaendelea kuifanya. Sisi wana wa kike hatuna mengi, ila tunakutakia kila la heri katika kazi ya Bwana, katika shamba la Bwana. Haleluya!
Amen.
Yesu, mziki taratibu. Mziki kwa mbali.
Bwana awabariki sana. Mnasemaje kwa wana wa kike? Tuliona waliambatana na baba mmoja. Baba njoo hapa mbele. Bwana Yesu asifiwe. Sasa msikilize sasa. Sijakwambia uchukue mic. Unaitaka. Basi nimemuita aombe tu kwa tukio hili jamani. Bwana Yesu asifiwe. Wewe omba tu. Umetuwakilisha na sisi huko. Omba, omba, omba. Ombi la kichungaji, si umekuja hapa ni mchungaji, alafu linajitosheza. Wakati huo wazee waliopita wakati wao mnajiandaa nanyi pia kwa programu yenu. Karibu.
Sasa kwa sababu ombi lilikuwa refu, ngoja nilifupishe nizungumze maneno haya. Bwana Yesu asifiwe. Tuna pasta ambaye anajua kuchagua. Bwana Yesu asifiwe. Tuombe. Baba yetu mwema, mtakatifu, mtakatifu, uketie juu mbinguni, asante kwa nafasi hii tena, tunakushukuru kwa sababu imekupendeza iwe hivyo. Yote ambayo unayatenda ni kwa sababu ya upendo wako kwa watoto wako ambao ni sisi. Tuseme nini juu ya yote? Kwa namna ambayo tunaweza tukatambua ya kwamba Mungu unazidi kutenda mambo makubwa katikati yetu na hata kwa mchungaji wetu pia. Tunasema jina lako litukuzwe pia. Sabato hii ikawe ni sabato ya mbaraka kwa kila mmoja, Aliyepata nafasi na kunuia kujihudhurisha mahali hapa kwa ajili ya kubarikiwa, na ikawe hivyo na mbingu zikaweze kufanya mapenzi yake juu yetu. Baba, tuseme nini kwa sababu ya yote ambayo yanajiri mahali hapa? Ongoza kila mmoja wetu ambaye atasimama kwa zamu yake, bariki kila mmoja wetu, ili huduma ambayo itakuwa ikitolewa na kila mmoja wetu ikafae kwa ajili ya uzima wetu na kutuandaa kwa ajili ya wokovu. Tunaomba tukaamini ya kwamba wewe ndiye, na kwa sababu sisi ni watoto wako utatenda yale ambayo yatakuwa ni mahitaji yetu, kwa jina la Yesu Kristo, amin.
Basi Bwana awabariki sana wana wa kike kwa programu hii. Basi wakati wanaondoka, wazee nao pia wanakaribia kwa ajili ya programu yao.
Mpenzi mtazamaji na msikilizaji wetu, hebu endelea kuungana nasi ili uweze kujua mambo mengi sana ambayo yameendelea katika siku hii ya leo. Na nadhani hawa wote ni viongozi, na katika uongozi wao kuna mazuri ambayo walikutana nayo walipokuwa wakifanya kazi na mchungaji, lakini pia kuna changamoto mbalimbali ambazo waliweza kukutana nazo walipokuwa wakifanya kazi na mchungaji. Kwa hiyo kwa umoja wao wataenda kutuelezea ni yapi, ni kipi walifanikisha, ni sehemu gani walikutana na changamoto, wataenda kutuambia.
Na tuliosimama hapa ni wazee wa kanisa tuliohudumu na mchungaji kwa miaka kadhaa hivi iliyopita, ambao tunaondoka sasa katika chuo hiki cha Dodoma. Wapo wazee wengi wa kanisa, lakini waliosimama hapa mbele ni wanaokaribia kumaliza masomo yao wiki kama mbili zinazokuja hivi. Nimeshajitambulisha kwamba sisi ni wazee wa makanisa wastaafu tuliofanya kazi na mchungaji kwa muda wote huo, lakini kwa sasa tunakaribia kuondoka, na tumesema ya kwamba na sisi tumpongeze pamoja na kumtia moyo. Ingewezekana kabisa tungefanya hili jambo kwa siri, ndio, lakini tumeamua tulifanya hivi hadharani mbele ya washiriki ili kuona ya kwamba jambo hili ni nyeti kiasi hicho, lakini pia linafaa kuigwa hata kwa vizazi vinavyokuja na kwa uongozi wowote utakaokuja. Shukrani na pongezi. Ofisi hii ya wazee wastaafu wanaohitimu masomo yao inapenda kutoa shukrani na pongezi nyingi mno kwa mchungaji na familia yake katika maeneo yafuatayo. Eneo la kwanza, tunakupongeza kwa unyenyekevu na uvumilivu. Ni dhahiri kwamba wengi wetu tumeanza kulihudumia kanisa kama wazee wa kanisa. Kwa mfano mimi nimeanza hapa nikiwa UDOM, lakini umetuvumilia pamoja na trials and errors, umekuwa pamoja nasi ukatuvumilia kwa muda wote huo, na hata hivyo, mbali na hayo yote, umeendelea kutuhudumia, kutulea, na sasa tumekuwa viongozi imara. Lakini jambo la pili, umejitoa. Umejitoa fedha, umejitoa gari. Lile gari kwa kweli tangu nimefika hapa 2017 limekuwa likitumika mpaka sasa. Lakini umejitoa pia vitu, ushawishi wako katika kujenga mtaa wetu wa UDOM, kusimamia mambo, kukemea na kuonya. Pale ulipoona dosari au kosa haukunyamaza kimya, ulikemea kwa kusimamia misingi ya neno la Mungu pamoja na kanuni za kanisa. Hilo liko dhahiri kabisa. Lakini ulitutetea pale tulipokumbwa na changamoto za kufanya mitihani. Mwezi uliopita ulikuwa na kikao na Profesa Bey, makamu mkuu wa chuo. Ulienda kuzungumzia habari ya sisi kufanyishwa mitihani siku ya Sabato hata kabla halijatokea. Kwa hiyo ninashukuru sana na endelea kufanya hivyo kwa hawa wanaoendelea kubaki. Lakini mafundisho mazuri pamoja na kuimarisha mifumo yetu ya kanisa, hasa idara ya vijana ambao kwa sasa tunaona ya kwamba mambo yanapamba moto. Lakini wazee, kuna mambo matatu hatutayasahau yalitutatiza. We passed over cats and dogs, but tulitoka kwa neema ya Bwana. Mambo hayo matatu ni kama haya. Jambo la kwanza, hatutalisahau mchakato wa kutengwa kwa makanisa. Mchakato huu ulianza miaka mitatu zaidi iliyopita, na kila likiletwa kwenye baraza la kanisa lilikuwa linagonga mwamba. Ninakumbuka nikiwa mkurugenzi wa afya tulilumbana mno, lakini ahimidiwe Mungu hukukata tamaa, na sasa tunavyozungumza tuna makanisa manne katika mtaa wetu wa UDOM. Lakini jambo la pili ambalo hatutalisahau kama wazee ni utengano na matabaka. Hili sio la kuficha kabisa, hatukuwa na ushirikiano mzuri na namna ya kuendesha kati ya TUCASA na kanisa. Lakini tunakumbuka uliunda kamati mwaka jana ikafuatilia namna ya kuleta masuluhishi, Lakini ukaimarisha uongozi wa mtaa, na sasa tunapozungumza hivi tujuzi tu nilikuwa miongoni mwa watu waliotoa semina hizo baada ya kupata semina hiyo katika mkoa wetu wa Dodoma kwa vyuo vikuu. Ninashukuru sana, kwa sasa tuna amani, tuna umoja na tunaendelea vizuri kama unavyotuona hivi. Mapendekezo. Naomba nitoe mapendekezo kwa mchungaji mwenyewe na kwa familia yake. Endelea kutuombea, kutuvumilia mbali na madhaifu yetu. Pendekezo la pili, tunakusihi usikate tamaa, endelea kukomaa. Komaa na mambo bila shaka na kwa imani yatafanikiwa. Pendekezo la tatu, familia endeleeni kumtia moyo mchungaji. Ameshasemwa sana, anakuja mara nyingi usiku wa manane, mtambue tu hiyo ni huduma. Viongozi na kwa washiriki, tunatoa mapendekezo sasa kwa viongozi na washiriki wanaobaki. Pendekezo la kwanza, viongozi tunaomba mfikirie upya. Naomba nirudie tena, viongozi tunaomba mfikirie upya namna ya kumsitiri mchungaji. Mchungaji ni wa kwetu, aibu yake ni aibu yetu pia. Kwa hiyo muendelee kuangalia kupitia mapitio tena upya kuhusiana na usafiri, kuhusiana na mahitaji madogo madogo ya familia, huduma bora siku za Sabato anapokuwa pamoja nasi na mambo mengine kadri mtakavyojiongeza ninyi. Tafadhali sana naombeni mlichukue hili into an account. Lakini tuzidi kumpatia ushirikiano na kumwombea zaidi, kumheshimu pamoja na kumtii regardless ya cheo chake, regardless ya umri wake, lakini pia na nafasi alionayo. Pendekezo la mwisho kwa kanisa na kwa washiriki, kuwepo kwa utamaduni wa mara kwa mara wa kutambua kazi yake, walau tukumsurprise hata kasuti kamoja, itamtia moyo na ari ya kuendelea kufanya kazi zaidi. Ninahitimisha sasa kwa kutambua mchango mkubwa wa kazi yako ya utumishi katika mtaa wetu tangu tumefika hapa UDOM hata sasa tunapoondoka. Sisi viongozi wa staafu kwa niaba ya viongozi wengine wote tumeamua kuyasema haya ili kukutia moyo katika safari yako hii ya kichungaji.
Lakini zaidi ya yote, kila mshiriki wetu anao wajibu wa kumwombea kiongozi anayemuongoza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nafasi yako unapokuwa unafanya sala zozote zile, mkumbuke Pastor Johnson Chiragi adumu kutenda kazi ya Mungu. Lakini kama tulivyokaa hivi, tukutane pia katika meza moja ile ambayo Nabii Yohana alioneshwa katika maono yake akiwa katika kisiwa cha Patmo. Bwana awabariki sana.
Hakuna kitu kibaya kama kuongoza watu ambao wanajua. Pastor Chiragi, mara ya kwanza nakusikia unaimba, mimi nikawa najua unaimba. Kwa hiyo hakuna kitu kibaya kama unaimba afu kuna mtu anajua kwamba unaimba. Mimi ni kushauri mchungaji, tuna changamoto, inabidi utuzoee na usiogope hizi changamoto ndogo ndogo, hasa changamoto ambazo zinakutana na sisi vijana ambao tuko katika rika la maji moto. Amina. Rika ambalo tunafanya transformation ya kila kitu, transformation ya imani yetu, transformation ya muonekano wetu, zile tunavyoishi, kila kitu tunafanya transformation. Kwa hiyo ni kazi ngumu sana kutuongoza sisi, lakini kwa sababu Roho Mtakatifu ndiye atakayekutia moyo, mimi naamini hii kazi utaifanya kama ambavyo nilikuta ukifanya.
Mchungaji na familia yake wanayo programu nzuri kabisa, na hivyo watatoka nje kujiandaa ili waje sasa. Msitokee tu hapa. Na nilikuwa nafikiri wangekuwa wanapata na kawimbo, lakini tuendelee kuwaimbia.
Mke wangu atasema maneno machache, alafu tutaingia kwenye ka program kafupi, kisha tutapisha mengine yaendelee.
Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu kwa nafasi hii ya pekee ambayo tumeipata leo. Kwa kweli tumefurahi sana. Mungu awabariki. Tumeandaa kazawadi kadogo kwa ajili ya viongozi ambao wanamaliza muda wao, na imani mtaipokea na mtafurahia.
Ninawaomba wapite wale viongozi wote wanaomaliza muda wao. Kwa ufupi, sio wanaomaliza muda, wanaomaliza chuo. Hao ndio tunataka tuanze nao. Viongozi wa kanisa wote wanaomaliza chuo. Najua wamepambana Kwa uwezo wa Roho Mtakatifu na kufikisha kazi hapa mahali ambako imefika. Ni katika uongozi huu tu ambako ni ndani ya miezi miwili nafikiri makanisa mawili yamejengwa kule kwenye makundi. Tukaona madarasa ambayo yaliundwa, vijuzuu na uinjilisti uliokuwa unaendelea kufanyika ndani na nje, na usimikwaji wa mifumo ya kiutendaji ambayo tunaitumia leo. Niseme kuanzia mwaka 2015 niingie, kwa miaka miwili ilikuwa ni migumu kwa sababu ndio nilikuwa najifunza huu mtaa na kujifunza kanda yetu hii kwamba tuiendeshaje. Utatusaidia kuisoma tu ilivyoandikwa, alafu vikato vipande utakachokifanya kanisa watalishwa, alafu wazee watawalisha viongozi wengine kwa haraka.
Bwana Yesu asifiwe. Yeah, keki imeandikwa Congrats Leaders 2019-2020. Haleluya. Nani hajasikia? Hajasikia kalani, nitamuelezea. Basi programu iendelee.
Amen.
Jamani, keki inapendeza sana. Mimi tu peke yangu nimeitazama, nimeshapata wasiwasi. Ningetamani anziwe. Kwa hiyo wale ambao mmetamani kumepangwa hivi, wametamani umewapanga wa kanisa.
Wazee wa kanisa watakuwa wa kwanza, ukiwapita hapo wapite hapa juu.
Wazee wa kanisa watatangulia, watakula keki hiyo na watatusimulia. Wengine tukubali kusimuliwa, watatusimulia mazuri yaliyoko kwenye keki. Naona mchungaji anaikata kwa huruma sana. Ongeza tu spidi, maana itakutana shughuli ya meno huko naye haina huruma. Jitahidi tu. Basi kawimbo wako kaendelee kutuburudisha, na mchungaji ndiye atakayewalisha wale makini ili viongozi wapate kumbukumbu pia. Huyo si mzee mwingine, ni rafiki yetu analishwa keki. Wakati unaona kuwa unaomba ufikie mwisho ili upate keki. Wale walio mwaka wa pili ete mwaka wa pili, mwaka wa pili watatu wanne. Haya basi, wazee wetu wanakula keki, na baada ya hapo na wao utawapa jukumu la kuwalisha viongozi hawa keki, na wasiishie kula tu.
Tunawashukuruni sana. Niseme ombi fupi kwa ajili ya hawa viongozi ambao wanamaliza muda wao na wanaondoka. Niseme hivi, Biblia inatuahidi mambo mazuri sana mbinguni. Zamani hizo walipokuwa wakilisoma neno la Mungu walikuwa na asali pembeni. Kwa hiyo wanasoma alafu wanalamba asali, na walikuwa wanasema ya kwamba neno la Mungu ni tamu kuliko nini? Asali. Miaka hiyo ya zamani, enzi hizo. Lakini leo kipande hiki cha keki ambacho umekula, ombi langu kwa Mungu juu yenu ni kwamba Mungu akayafanye maisha yenu yakawe matamu katika nyanja zote za maisha ambayo mnakwenda kuyaishi. Kwa habari ya uchumi, Mungu afanye maisha yenu kuwa matamu. Kwa habari ya ndoa, Mungu akafanye ndoa zenu zikawe tamu. Kwa habari ya maisha yote, Mungu awabariki sana. Tukutane katika karamu ile kuu ambayo Mungu atatuhudumia yeye mwenyewe na malaika wake katika meza ile ndefu.
Amen.
Tuombe. Baba Mungu wa mbinguni, asante kwa siku hii maalum na ya pekee ambayo umetupatia. Viongozi hawa ambao walikuwa waaminifu kwa zile shughuli ulizowapatia kuzitenda, ninakuomba ukaendelee kuwafanya kuwa waaminifu katika maisha yao. Endelea kuwadumisha upendo na mshikamano. Endelea kuwapa neema yao katika hatua zao za Ukristo za kila siku. Wasaidie katika masomo yao katika miisho hii wakafanye vizuri sana. Wamalize wakiwa na uhakika mzuri wa kuwa na hatua kubwa ya maisha katika hatua zinazofuata. Ninawakabidhi mikononi mwako ili uwalinde, ukawabariki wanapomaliza masomo yao, wabariki wanapokwenda nyumbani, wabariki katika Uchumi na kujishughulisha kwao na kwa mambo ya ndoa na kwa maisha yao kwa ujumla. Neema yako ikawafunike, ikatembee pamoja nao siku zote za maisha yao. Tukikutana siku nyingine, tukumbushane habari njema na shuhuda za mbalimbali ambazo umewatendea katika maisha yao. Wakawe nuru na tukutane katika ufalme wako. Nimeomba haya katika jina lako Yesu Kristo, amina.
Ndugu watazamaji, kama mlivyoambiwa toka awali, leo ilikuwa ni siku ya pekee sana. Saa hizi niko na mama mchungaji hapa, mama yangu wa pekee kipenzi ambaye nampenda sana. Naomba aseme kwa ufupi sana kitu gani amekipata kwa siku ya leo, furaha gani alionayo kwa siku ya leo. Karibu mama.
Nashukuru. Bwana Yesu asifiwe. Ninafurahi sana, nimefurahi sana siku ya leo kwa jinsi program ilivyokuwa. Kwa kweli tumebarikiwa sana, hatukutegemea kwamba mambo yatakuwa hivi. Mambo yalikuwa mazuri sana. Tumefarijika kwa huduma hii ya kipekee ambayo imefanyika siku ya leo.
Ndugu watazamaji, kama ilivyokuwa ada yetu, saa hizi nipo na mchungaji ambaye ndo baba yetu kipenzi. Natamani sana niambie mambo mengi sana aliyopata kwa siku ya leo na kitu gani ameweza kufurahia kwa siku ya leo. Baba, naomba uniambie hivi leo unaisikiaje, una furaha gani kwa siku ya leo na kitu gani umependa kwa siku ya leo?
Namshukuru Mungu kwamba mambo yote yameenda vizuri na yamefanyika mengi na yote nimeyafurahia na nimeyapenda kwa sababu imeonekana kazi ya huduma hii ya kichungaji imefunguka na imepata mwitikio mzuri na watu wameipokea na wanaielewa. Kwa hiyo hilo linanifurahisha.
Amina sana, ubarikiwe. Lakini napenda sana uniambie watazamaji wanaotuangalia kwa muda huu, unawaambia kitu gani, watajifunza kitu gani kupitia wewe au kupitia hata ulichokiona kwa siku ya leo?
Ni kushauri tu washiriki wetu wengi waendelee kutambua huduma za wachungaji wakiwa nao karibu na kuwasikiliza na kuwahudumia ili watoe huduma iliyo njema katika mitaa yao, katika makanisa yao. Hilo ndilo ambalo naweza nikasisitiza kwa washiriki wengine wote ambao watakuwa wakitazama, kwa sababu wachungaji wana kazi kubwa kama ambavyo maneno mengi yamekwisha kusemwa. Wanapofanya kazi katika mazingira yanayo wasaidia kazi yao au huduma wanayoitoa ikafikika kwa urahisi na kwa wepesi na kwa walengwa, kwa wahusika kwa wakati sahihi pia, basi inasaidia kazi ya Mungu inakwenda mbele. Lakini mshikamano na ushirikiano huo ndio mkuu unaotakiwa katika kazi hii ya huduma kwa washiriki.
Amina sana, ubarikiwe mchungaji, kwa sababu nimejifunza kitu kwamba tunatakiwa kuwa na upendo. Pia hata wale ambao mnatuona hapa, tunatakiwa kuwa ujifunze kwamba kumbe kazi ya Mungu inahitaji wito. Mchungaji wetu amejitoa na aifanya kazi kwa moyo wote. Je, ambaye anatamani kuwa mchungaji au anatamani kutoa huduma yote kanisani, unamshauri vipi kama mchungaji wangu na mchungaji wetu kwa ujumla?
Atakuwa amechagua fungu lililo jema sana. Hakuna kujuta katika huduma. Unaweza usiwe na vingi walivyo navyo wengine, unaweza usiwe na maisha walionayo wengine, lakini ile peace of heart, yani amani ya moyo katika kuona mambo yanakwenda na kazi ya Mungu inasonga mbele, Mungu atakubariki kwa njia mbalimbali. Kwa hiyo wale ambao wana wito na wanaguswa, wanatamani kufanya kazi hii ya utumishi, ya uchungaji, mimi nawatia moyo wasonge mbele, kwa sababu wamechagua fungu lililo jema sana. Kazi ya kuleta roho kwa Kristo ni kazi makini, na kama umeguswa kuifanya, jua Mungu ameona kitu ndani yako ambacho unachoweza kuleta impact, matokeo chanya kwa wengine katika kupepea bendera ya Yesu. Kwa hiyo karibuni, natamani dunia nzima wangekuwa wachungaji, tuifanye kazi ya Mungu kwa furaha.
Amina sana, nimefurahi sana kuwa na mchungaji wangu. Mungu akubariki.
Kaka Moreri, katika mtaa huu wa UDOM leo kulikuwa na tukio moja ambalo ni maalum sana. Sijui unaweza ukatuambia kwamba ni tukio gani ambalo lilikuwa likiendelea katika mtaa huu?
Nashukuru. Kwanza nijitambulishe, naitwa Godson Molel, ni mzee wa kanisa mstaafu.
Leo tulikuwa na huduma ya kutambua huduma ya mchungaji inayofanywa katika mtaa wetu. Ni dhahiri kwamba kwa Biblia tunaambiwa kwamba tuthamini kazi ya wale wanaotuhudumia. Kwa hiyo hasa hicho ndicho kilichotufanya leo tukutanike kwa ajili ya kutambua kazi yake hiyo.
Asante sana. Kumbe leo katika mtaa wa UDOM walikuwa na tukio moja ambalo ni maalum sana kwa ajili ya kutambua huduma ya mchungaji wa mtaa wa UDOM pamoja na kazi mbalimbali ambazo anazifanya kwa ajili ya kumtia moyo lakini pia kumpongeza.
Tutapanda, tutaruka, hatutahitaji ndege wala roketi, sisi ni kupaa tu. Siku hiyo ndipo tutakapofunuliwa siri zote, tufafanuliwe